Wanapaswa kulinda mila na desturi zetu na kukemea yasiyofaa. Watayazungumzia wapi? Sehemu mojawapo kuzungumzia ni kwenye baraza. Tunakutana kwenye baraza, tunajadili, mbona watoto wetu, mbona mwenendo wao hatuelewi? Tufanyeje? Mnajadiliana pale, mnakubaliana na mnaweza mkaota na viongozi wa kijiji, viongozi wa mtaa, viongozi yote. Nyie jamani, kuna hiki na kile tunadhani kinahitaji kurekebishwa. Mnatoa mwongozo na jamii itaweza kunufaika vizuri na hazina mlionayo na busara zenu na hekima ambazo mmezikusanya kwa baraka ya kujaliwa kuishi muda. Baraza, kwa maoni yangu, yanaweza yakawa ni nyenzo ya kuwakutanisha wazee wakafanya shughuli zao. Haiwezi, sio lazima wawe shughuli za baraza kwa pamoja, lakini kupitia baraza mnakutana wale ambao mnaona sisi, mbona sisi wote tunapenda masuala ya ufugaji, mbona sisi wote tunapenda masuala ya bustani, au tunapenda sijui jambo fulani, mazingira. Basi unakuwa unafanya jambo hilo, linakupa sababu ya kufurahia maisha, inakupatia kipato, lakini unafanya jambo ambalo nakupenda, unalipenda. Kwa hiyo tungefurahi pia mabaraza yatumiki kama nyenzo hiyo ya kuwakutanisha wazee kwa maana ya kuunganisha nguvu za kujihusisha katika masuala ya uzalishaji.